Sasa mpenzi wangu, nini unafanya na nini unataka na kwa nini yani? Pia unapata faida gani? Kwa nini unaposti picha za utupu kabisa mtandaoni? Hujui kama zinakudhalilisha?
Wewe uko sawa kweli? Yaani unavyosema kwamba nimeposti picha za utupu, umeona utupu wangu? Halafu ile ni kazi yangu. Nafanya kazi, yaani ile ndio inayoniingizia pesa. Kwa hiyo huruhusiwi kunipangia nifanye nini na ambacho nisitakiwi kufanya. Sijui unanielewa?
Kiukweli umenikwaza sana. Hiyo ni kazi yako, lakini si kwa picha kama ile uloposti muda mfupi uliopita. Umenidhalilisha mimi, umejidhalilisha wewe pamoja na familia zetu pia. Hukupaswa kufanya hivyo. Umenikwaza sana.
Wewe, sikia nikwambie. Mimi nafuata maagizo ya mabosi zangu. Nikiambiwa piga picha hivi nafanya hivyo hivyo. Siwezi eti nikaacha kuwasikiliza mabosi zangu nikakusikiliza wewe. Usisahau kwamba ile ni kazi yangu. Kama unavyofanya kazi inavyokuingizia pesa na mimi ndio inavyoniingizia pesa. Kwa hiyo nafuata maagizo. Alafu hizo picha za utupu wewe zinakuhusu nini? Yaani ilikuwa ni kupita tu, umeiona unaipita. Haina haja kukaa na kuangalia.
Okay, kama umeshindwa kunielewa, acha nikuache. Ila tambua haya ninayokueleza ni ya msingi sana. Ni vyema ukayachukua hata mawili matatu, yatakusaidia baadaye.
Usinipangie maisha. Unaweza kuondoka.
We Mondo. We Mondo. Hivi unanichukuliaje mimi? Nakuuliza kwa nini umeupload picha nyingine tena mtandaoni tena ya uchafu? Wewe mbona unapenda kujidhalilisha rafiki yangu wewe? Wenzio wanatafuta hela kwa njia hiyo, tafuta njia nyingine ya kutafuta pesa wewe mpumbavu, acha kujidhalilisha tena unadhalilisha familia nzima.
Nisikilize nikwambie. Hayo ni maisha kwangu mimi na sio ya kwako. Sijui unanielewa. Halafu hebu niangalie. Mimi na wewe tunaendana au tunafanana? Hatufanani. Wewe mwenzangu umeshaanza kuvaa vijola viola vyako. Mimi siwezi. Yaani siwezi. Halafu humu ndani kazi yangu ni moja. Umepika? Umepika? Wewe umepika? Eh? Siku nyingine ukija uje vizuri. Mambo. Mimi mzima sijui wewe. Babe, mimi nina shida na hela. Asa mimi nakwambia mimi nina shida na hela, unasema huna hela kivipi yani? Mimi sijakula toka asubuhi mpaka muda huu. Nakwambia nina shida na hela, wewe unasema huna hela, una maana gani? Sikia nikwambie, wewe si hauna hela. Ikifika saa 4 hujanitumia hela, mimi na wewe tunaachana. Utajijua mwenyewe.
Sasa ndugu yangu, kilichonileta hapa ni msaada mmoja tu kutoka kwako. Kuna kabinti nilikapata mtandaoni, nimetokea kukapenda kweli. Uzuri tumeshaongea na tayari tupo katika mahusiano. Kwa hiyo amenipigia simu hapa, ameniambia ana shida, hajala. Na mimi hapa unavyoniona sina kitu. Kwa hiyo nimekuja kwako kama una pesa kidogo niazime ili niweze kumtumia.
Baada ya siku kadhaa nitarudisha hiyo pesa.
Kwanza ndugu wangu, kabla ya kufekechea mambo yote, nikupe pole sana, alafu nikuonee huruma. Umeingia sehemu siko, yani umeakanyaga. Hapo sasa ndio naamini ile misemo ya Wasambaa wanayosema tindi jikongwa ni uviazi. Mimi niseme ukiwa mfanya biashara basi utapata mwanamke ambaye ni mfanya biashara vile vile. Ukiwa mpiga debe utapata mwanamke ambaye ni mpiga debe vile vile. Ukiwa beba mizigo hali kadhalika napo pia vile vile. Kwa hivyo utapata msichana au utapata mwenza. Nikisema mwenza ina maana yani ni yoyote, mwanamke au mwanamume. Yani ukiwa mfanya kitu fulani basi utapata mwenza wa kufanana naye. Usifosi kutafuta mwenza ambaye hufanani naye. Yani wewe mwenzangu ni mkiau, alafu unataka utafute mwenza ambaye ni kiziwi. Ukiwa husikii, yani ni kiziwi, basi tafuta mwenza ambaye ni kiziwi, kwa sababu mtafanana tabia zenu na mtaweza kudumu. Sehemu uliyoingia wewe, hiyo sehemu haikufai hata kidogo. Hiyo ni sehemu ambayo inatufaa sisi hapa wenyewe majemedali. Umepata kiji msichana unaniambia sijui msichana wangu nimempata mtandaoni. Moja kwa moja hao ni wasichana wa mitandaoni. Mitandaoni na wewe wapi kwa wapi ndugu yangu? Hao ni wasichana ambao wanaendana na sisi hapa mafotografa. Kama mimi hapa Sharobaro Jack Shamba, mimi ni photographer. Kwa hivyo ni wajibu wangu kuchukua msichana wa namna hiyo, kwa sababu kazi yangu mimi ni hiyo ya kimitandao pia. Hata nikichukua msichana wa namna hiyo ni kitu cha kawaida. Lakini wewe sio mambo ya photographer, mambo ya mitandao huyajui. Tuachie sisi ambao tunajua wasichana wa namna hiyo, inabidi tupate watu kama sisi, hapo ndipo tunaweza kuvumiliana. Kwa hivyo kwa hili ndugu yangu umeyakanyaga. Oh.
Ndugu yangu, mapenzi hayashauriki, mapenzi hayaingiliwi, wala mapenzi hayana mwenyewe.